Hebu angalia laini yako kama ni mizaa inakuzuia uweze kumalizana na mizaa, maisha yapone. Uzaliwe tu mara ya pili na huyu Roho, maana lazima uzaliwe tu mara, hata ukiwa mkubwa hivyo lazima utazaliwa, hata kama uko na miaka 50 utazaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Nilisema Roho Mtakatifu wako hapa na amekuja kutufundisha ya leo.
Amen.
Praise the Lord. Si nimesema hivyo?
Yes.
Amekuja kutuelekesha leo. Leo ni njia gani, barabara gani tunakanyanga? Ni hii. Ya gani mnaenda kulipwa ile kazi mtafanya.
Amen.
Ile kazi mmefanya ndio Mungu amekuja. Nimekuja upesi, si ndio? Bado nimesikia ndio hii tu tunaambiwa hapa leo. Ndio hiyo tu. Kwa nini tuko na wasiwasi? Kwa nini watu hawaamui? Kwa nini mtu asiamue? Ajue njia ni hii. Mimi niache hizi. Wacha nifuate Yesu. Wacha nitafute Yesu. Praise the Lord. Tunarudi pale pale, tutalipwa ile kazi tumefanya. Praise the Lord. Mimi nashukuru Mungu, nimelishwa, nimesikia neno imeingia ndani yangu, imenisaidia. Praise the Lord. Ai, mpaka nimesikia iendelee, ni vile Roho anasema ni hapo. Praise the Lord. Roho akisema ni hapo, ni hapo. So umeshika, si ndio? Langu la kufanya ni kuangalia njia zangu. Langu la kufanya ni kujiangalia nione ni wapi huku mimi siendi na vile inastahili. Praise the Lord. Ni kwa nini napoteza muda? Unajua kuna mtu anapoteza muda. Praise the Lord. Kuna mtu anapoteza muda kabisa. Umeshajua kabisa mimi sifai kwa hii laini, mimi sifai huku, na umejua, lakini badala uamue, kuna wakati, kuna kuamua hapo sasa. Uamuzi ndio unahitajika, na huwa anasema uamuzi ni wako. Kuna kazi ya Mungu, nasema hivyo, kuna kazi yangu mimi nikiwa mtumishi wa Mungu, na kuna kazi yako. Praise the Lord. Tuko wangapi? Watatu. Mungu afanye yake. Mungu afanye yake. Ona, alikuamsha ukiwa na afya na umeweza kutoka kwako ama kwenu ama pale umetoka, umeweza kuja, umeketi. Hiyo neema yote ilikuwa ya Mungu. Hiyo kazi yote ilikuwa ya Mungu. Ameneemisha mtumishi, amempea neno ambalo nastahili watu wangu leo. Hiyo kazi bado ni ya Mungu. Praise the Lord. Lakini ametumia mtu, huyo mtu nena ukiwa chombo. Praise the Lord. Wewe nena ukiwa chombo. Anaongea akiwa chombo, naye anaambia mtu ambaye anastahili kulitekeleza. Praise the Lord. Ndiyo neno likamilike. Bwana Yesu asifiwe. Sasa neno sasa bado linaenda kukamilika kulingana na kutekelezwa. Likikamilishwa sasa litakamilishwa na mtu ambaye kuanzia saa hii amesikia kuna mambo nastahili kuwa nayafanya na siyafanyi. Kuna vile nastahili kuwa ninakaa na sikai hivyo. Kuna kubadilika nastahili kubadilika na sijabadilika. Sasa na nimesikia kile Mungu anaongea, langu ni kuacha hii, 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 basi nikamilike, nisimame, basi neno lianzie kazi. Neno lianzie kazi, si ndio? Praise the Lord. Umesikia akisema saa ingine mtu anaweza poteza muda afanyi, na ukipoteza muda sasa bado unakaa tu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Mimi napeana hata ushuhuda wangu, mimi nasema ushuhuda wangu. Mimi nasema wakati wote ule nilikuwa nauza mabiashara, kazi zile zote nilikuwa nafanya, sikuwa hata naenda kanisa. Kuna muda nilikaa sana pale sikuenda. Kuna wakati nilienda pale pale nikakaa miaka 3. Kuna miaka 3 nilifanya kazi bila hata kwenda kanisani. Lakini nilikuwa nimeumbwa wa Mungu, yani nimetengenezwa wa kutumika tu. Kumbuka nilikuwa nimetengenezwa wa kutumika tu na kuhubiri injili hii. Lakini kwa sababu sijaamua nichukue muda na Mungu, sasa bado Mungu anangojea nichukue hatua. Praise the Lord. Unaona kama hujachukua hatua unafikiria atakuja. Anachukua wakati, uamuzi wako unahitajika. Usikie neno alafu uchukue hatua. Imeamua leo. Baada ya kuamua Mungu akuje. Praise the Lord. Saa Ile nilienda kwa kanisa nikaketi pale, nikasikia wao wanasema vile wanasema vile anasema vile anasema, kisha akanijia mpaka huko akasema huyu atatumikia Mungu. Basi nikaanzia kufuatia, sikutaka kupoteza tena muda huo unasema hapo, hata sikukosa kanisa tena, naweza sema hivyo. Praise the Lord. Saa hii nasikia mtumishi hapa anasema mizaa iko watu, mtu hata unasikia Mungu wewe mwenyewe anakunong'onezea kwa masikio yako na bado unaongezea mizaa. Bwana Yesu asifiwe. Ni njia gani Mungu atakuja nayo kwako? Na amekuja mara ngapi? Hata alipoenda kwa Samueli mara tatu akaona haelewi, alisababisha neema ishuke kwa Heli. Praise the Lord. Ndiye aweze kujua huyu Samueli ni Mungu anamutaka, lakini hana uelewa. Akamsaidia Samueli, unaitwa na Mungu, ukiitwa sema hivi. Wewe umepata Samueli wa kukuambia unaitwa na Mungu. Praise the Lord. Umempata Samueli? Okay, amekuambia unaitwa na Mungu. Ona hatua ya kuchukua kutoka hapo, ndio ujichezee neema hii. Isaya amesema ameona neema ya kwanza ikiondolewa, ya pili inakuwa na gharama. Ni ukweli. Praise the Lord. Neema ya kwanza ikiondoka, kuna wakati nilisema mtu akiingia kwa ule mlango akiwa mgeni, hatumjui awe umjui, amekuja tu huyu Mungu anapokelewa kabisa, si ndio? Na roho yote. Na akija sasa amekujia vitu zake, amekujia mali yake, amekujia uponyaji wake, hata kama ni mgonjwa, hata kama huyo mtu anapokelewa hivyo. Chunga usichezee hiyo neema ya kwanza. Sasa hiyo ndio unastahili uende na hiyo, uwashe moto kwa hiyo. Tunasonga hapo. Praise the Lord. Ukisikia sauti ya Mungu sana na kutekeleza yale Mungu anafanya, anasema, kwa sababu mahali ambapo umeingia Mungu anaongea. Praise the Lord. Si mlikuwa hapa asubuhi karibu wote tukianzia maombi ya saa 2. Umesikia Mungu ameongea? Eh? Umesikia Mungu ameongea? Hivyo ndivyo aliongea akinitoa kwetu. Acha nikwambie, unaona vile ameongea hapa leo? Hivyo ndivyo aliongea akinitoa kwetu. Na nikaanzia kuingia gari nikija huku, kujitayarisha kuja huku. Hivyo aliongea hapa leo. Hakuna sauti ingine aliongea nayo, ni hiyo. Nikiwa ninaomba tu, nikiwa ninaomba tu, nikiwa ninaomba tu, nikasikia nikiambiwa sasa kuanzia saa hii ondoka. Jipange uondoke, uende kule nilikuambia, uende ukaombea watu wangu. Nikaanzia kujipanga. Hivyo ndivyo Mungu aliongea. Vile tu ameongea hapa leo hii asubuhi. Hiyo sauti ikipata wa kuifuata na kusikia kile Mungu ameongea, na ndivyo ameongea kwa maisha yako. Maana kuna watu hapa wameongeleshwa na Mungu na wameambiwa vile watakuwa. Lakini nikiwa mtumishi naangalia jinsi ambavyo mtu huyu anapalilia jambo hilo la Mungu na kulikaribia Mungu. Unakuta mtu huyu aidha akae sana, praise the Lord, ama akose kutimiza ahadi ile, kwa sababu nimesikia Waisani akisema ufalme wa Mungu ni wa kung'ang'aniwa na wenye nguvu ndio huu. Tena amesoma Bible, akisema hivyo ni Biblia amesoma. Praise the Lord. Amesoma Bible, si ndio? Ufalme wa Mungu ni wa kung'ang'aniwa. Sasa tunang'ang'ana tupate ufalme wa Mungu. Akasema wacha kuona vile hauna pesa, wacha kuona kile hauna, wacha kuhangaikia hizo. Ufalme wa Mungu unahitaji kung'ang'aniwa. Ndio mwenye nguvu aushike na auteke. Praise the Lord. Sasa angalia vizuri ndio usije ukapoteza muda, na wakati ni huu. Mimi huwa nasema wakati ni huu. Wakati ndio huu. Angalia vizuri maisha yako, anga yako, ndoto zako zile zinakuja, maisha yako na vile unatembea na maono yako. Uyaunganishe na kanisa lako mahali umeketi leo. Uone vile nasema. Wakati ndiye huu. Kama hautapoteza muda, utakuwa kile ambacho Mungu aliahidi uwe. Pokea kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Tuko pamoja? Lakini mizaa ikiwekwa, hata tufanye nini kwa Mungu hakuna mizaa. Kwenye kitabu cha Yohana 3 mstari wa kwanza
Inaonyesha mitume
3 John 3.
Na Nikodemo.
Yesu na Nikodemo.
Kulikuwa na kiongozi mmoja Myahudi
Kiongozi mmoja Myahudi.
wa kikundi cha Mafarisayo, jina lake Nikodemo. Siku moja Nikodemo alimwendea Yesu usiku,
Siku moja Nikodemo akamwendea Yesu usiku.
akamwambia, Rabii, tunajua kwamba wewe ni mwalimu uliyetumwa na Mungu.
Akamwambiaje? Rabii. Okay, tukifika hapo tunastahili kujua wewe unamtambua Yesu na njia gani. Nikodemo anajua Yesu. Nikodemo anatambua mambo ya Yesu. Nikodemo anajua. Kuna kitu unastahili ujue kuhusu Yesu. Kuna kitu unastahili ujue kuhusu mtumishi wa Mungu. Huyu mtu hapo hapo saa hii ninastahili kwenda namna gani kwa Yesu? Nastahili kutumika kwa Yesu namna gani? Nikodemo alitambua Yesu. Akamwambia, "Hey Rabii, tunajua wewe si wa kawaida." Praise the Lord. Tunajua wewe mambo yale uko nayo si hakuna mtu wa kawaida anaweza fanya miujiza kama hii. Kuna kitu mtu anastahili kuelewa kwanza. Praise the Lord. Mungu akituma mtu kwa laini yako, kuna vitu unastahili uelewe. Maana Mungu sasa hayuko wewe mwenyewe. Praise the Lord. Hakuji hivyo, hakuji. Alisema niliongea na Musa peke yake ana kwa ana. Au wengine natumia maono na ndoto. Praise the Lord. Natumia maono, naongea nao na sauti ile ya kusikia. Kuna ile sauti unasikia unaongelesha, ukiangalia uone, unajua ni ya direct hii. Praise the Lord. Akasema mimi ni Musa, tuliongea tu. Hapo pengine anaandaa mitume, Yesu akaandaa mitume, anatengeneza watumishi. Mungu mwenyewe aliandaa Musa kwa sababu ya Waisraeli. Musa akimaliza safari yake anapatia mwingine, huyu akimaliza anapea mwingine, huyu hivyo hivyo hivyo, wanaenda hivyo wanaenda hivyo mpaka Bible tukaisoma mwisho hapo Revelation. Praise the Lord. Tuko pamoja. Sasa kuna jinsi ambavyo tunastahili kuelewa. Nikodemo alielewa akasemaje?
Siku moja, Rabii, tunajua kwamba wewe ni mwalimu uliyetumwa na Mungu,
Rabi, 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 tunajua kwamba wewe ni mwalimu uliyetumwa na Mungu.
maana hakuna mtu awezaye kufanya ishara unazozifanya Mungu asipokuwa pamoja naye.
Basi. Hakuna mtu anaweza fanya ishara hizi zinafanyika hapo pasipo asipokuwa na Mungu ndani yake. Kuna kuelewa, kuna kosa ndani ya watu. Nikodemo alielewa Yesu na akamwambia, hey, mambo yale tunaona kwako haya hayawezekani mtu akiwa, anamwambia Mungu akiwa hayuko ndani yako hayawezekani. Maana Nikodemo anaona Yesu, anaona mtu, lakini anamwambia ai, mambo haya tunaona hapana, si ya kawaida, hayawezi fanyika pasipokuwa na Mungu ndani yako. Kuna vitu unastahili uone ndio uweze kujua. Wewe angalia mambo yale unaenda hapo vile ulivyo, angalia, kuna vitu unastahili uone useme hapa sitaki mizaa. Hata bila ya kuambiwa toa mizaa, wewe mwenyewe ujue hapa si pa mizaa. Praise the Lord. Ndio kuwe na urahisi wa kusaidika haraka, usipoteze muda, usikae sana jangwani. Kuna mtu anako jangwani saa hii, na hii jangwa huko saa hii, nataka kukuambia ukweli, ni wewe umejiwekea. Praise the Lord. Kijana wangu anasema, hey, kumbe nikalia, kumbe kunaweza fanya na ufanye, ujui kule unapeleka, hata ukijiuliza iko wapi. Praise the Lord. Huwezi jua iko wapi, huwezi sema inaenda wapi. Kumbe maisha unaweza kaa tu na upoteze muda, miaka ikatike ukisema unatafuta, iko hivyo ukiwa hauko ndani ya Yesu, iko tu hivyo. Praise the Lord. Kuna kile tunaelewa kitu leo, Mungu akusaidie uelewe. Elewa kama ni mafuta utaelewa, elewa mafuta haya yako mbele yangu yanaweza nifanya kitu. Haya mafuta yako hapa yanaweza nifungulia milango. Mungu ambaye anatumikiwa hapa, huyu anaweza niponya. Praise the Lord. Angalia uone huyu Mungu anaombwa hapa, nimemtembelea kutoka asubuhi mpaka saa hii. Huyu Mungu anaombwa hapa, huyu anaweza nipigania. Huyu Mungu anaweza nitetea. Na ukijua huyo Mungu anaweza kukutetea na ushike neno hilo, wewe malizana na mizaa kutoka hapo. Praise the Lord. Jipange vizuri useme sasa kutoka saa hii mizaa haiko upande wangu, michezo haiko upande wangu. Sasa ni kuamua. Ukisikia wanaunganika masaa na uko na muda, siunganike. Ni Mungu anasema. Praise the Lord. Ukisikia kuna muda wa kufanya, siufanye. Hatuwezi kuwa tumepoteza njia.
Hatuwezi kuwa tumepoteza njia. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Huwa anasema hivi kwamba hata wale niliacha kule kwetu nikiwaambia nimesikia nimeitwa na Mungu. Unajua kuambia watu umeitwa na Mungu na hawaoni huyo Mungu anakuita. Bwana Yesu asifiwe. Si wengine wanakushangaa sana. Haleluya. Niliwaambia ni ng'ang'ana sana kati ya wazazi pande zote wakisema yenda peke yako, sasa acha watoto, acha familia, fanya fanya. Hapo kulikuwa na kazi ya hivi hivi hivi. Nikiwaambia nimesikia Mungu wanaona wazimu, si ndio? Nikiwaambia umesikia Mungu, unajua Mungu anasikiza, mtu husikia Mungu tofauti sana. Sasa Mungu anaongea hapa, mimi nasikia hata sio hiyo machozi inamwagika tu, sababu yale mambo namuona, tunaona vile anaongea na nimesikia sauti yake kule inatoka huko. Ai, nasema hiyo ndio hiyo imekuja na ndio nilikuwa tunangojea. Master nasikia nini? Hapana. Waambie mtu ninalilia Mungu, anashindwa wewe. Praise the Lord. Anashindwa. Sasa nikiwaambia nimesikia Mungu ameniambia aje. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia neno la karibu anakuambia ni sawa umesikia Mungu hatutapinga, lakini si unaweza enda peke yako kwanza. Praise the Lord. Huyo mtu anakuwa anamaanisha kuna Mungu anaamini umesikia kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndio nasema basi, ikiwa nilisikia Mungu akaniambia ondoka enda, basi na Mungu ndiye huyu na hii kazi ndiyo hii, na haitachangiwa na mtu yeyote wa kutoka nje, mzungu ama nani. Ni Mungu na watu wake, Mungu na watoto wake, si ndio? Na ndio hiyo inasonga tu inaenda. Ona huyo Mungu. Praise the Lord. Ona huyo Mungu alitumana akasema nenda, nimekuja, niko hapo tu, twende. Ona huyo Mungu, mipango yake ni ya kuponya, mipango yake ni ya kuinua, mipango yake ni ya kubariki. Praise the Lord. Hallelujah. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ona huyo Mungu basi. Kwenda tu hivyo tu, unaenda tu unafika hapo unasema nimefika sasa Mungu, sasa niko hapo ulisema. Okay, sawa sawa nitakuja. Simama hapo. Basi Mungu anakuja anakuambia hii kanisa haijakata mshirika wa mtu. Kuna pastor hapa anasema niliingia kwake ama nilisalimiana na yeye wiki moja kwa kanisa yake. No. Ni wewe umeletwa hapo na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu anajiundia kanisa yake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo nasema, ni Mungu anajiundia kanisa yake, ndio hiyo. Ndio hiyo inasonga, ndio hiyo inaendelea. Na kama ndivyo inaenda hivyo basi ni ya Mungu inasonga tu. Enda ulize ule pastor anapiga kelele anasema fulani alipoondoka hapa akaenda kufungua, akaenda wapi si nini, alienda na watu 20. Si ndio wanafanyanga hivyo? Ha? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo haina hiyo, sababu hata nikikuuliza vile ulikuja hata wewe si unajua? Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah. Umeona Mungu? Umeona Mungu? Tupa mizaa, upokee baraka zako. Praise the Lord. Wachana na mchezo, tubarikiwe. Hallelujah. Mungu anataka kukubariki, Mungu anataka kukutumia, Mungu anataka kukuinua wewe tu wewe. Na wewe ndiye aliona. Umesikia kijana wangu akisema Mungu akasema ndio, tumia hata hiyo lugha. Akasema ameona watu ambao wanateseka, ndio hao niliona, ndio nikuje. Amesema ni sisi. Praise the Lord. Si ndio sisi? Sasa Nikodemo akaelewa hapa, akaangalia Yesu, akamwangalia Yesu, wewe unaangalia nini? Uko na muda, uangalie kitu, uketi tu hata hivi, then uombe, uombe vizuri, uende tena uketi na mawazo usiyatoe haraka, usitoe hiyo dhamiri ya kuchukua mambo haraka kwa Mungu na kwa kanisa, kwa Mungu na kwa kanisa, kwa Mungu na kwa madhabahu. We utafakari, unganishe hiyo mpaka ifike usiku, hata kama ni kulala, ulale ukiwa na ile neema ya kuunganisha tu kanisa la Mungu, mawazo, kanisa la Mungu, kanisa la Mungu. Mungu atakuja hapo. Praise the Lord. Atakuletea ripoti. Bwana Yesu asifiwe. Utajua njia inayostahili kufuatwa. Mungu hawezi ongoza watu vipofu, kipofu tu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Ishara ile uliona, ile jambo ilifanyika, ni Nimesikia shuhuda kadhaa. Mungu apokee sifa na Mungu atende zaidi kwa jina la Yesu. Nimesikia hizo shuhuda zinanijenga. Hiyo ushuhuda inakuambia aje? Hiyo ushuhuda unapanga naye namna gani? Unafikiri ni hiyo tu imekuja ndio isimamie hapo? Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Mimi nasema nikibarikiwa saa hii, Mungu amenibariki ndiye aniangalie nitatumia namna gani, lakini baraka kubwa iko mbele. Praise the Lord. Nikibarikiwa na vile Mungu amenisaidia saa hii, mipango ya kubarikiwa iko mbele. Saa hii nitumike vizuri, nifurahishe Yesu. Praise the Lord. Nifurahishe Mungu. Kuna mwingine anapoteza dakika ya mwanzo hapo. Hapo wameanziana na Yesu. Hapa shika shika. Basi hapo ndio wanakosania. Kutoka hapo kinakuwa ngumu. Sema ngumu. Sema ngumu. Sema ngumu. Haleluya. Kwa sababu alipokuja kuangalia dakika ile, wewe sasa tuingiane tutembee. Hiyo ndio mtihani wa kwanza ukaangukia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza taka twende na Mungu zaidi. Unaweza taka uende mbali zaidi. Unaweza uone kesho yako vile ilivyo kubwa. Praise the Lord. Tuko pamoja? Ona kesho yako vile ilivyo kubwa. Asubuhi nilikuwa nasema nikaona kwa maono Mungu akaniletea rika hii ndogo ikifanya fanya kichwa hivi. Watu hata walikuwa wasichana wengine wa mwili kubwa, uko na mwili kubwa hivi, na wavulana pia walikuwa na miili kubwa, lakini wote walikuwa wanafanya fanya kichwa na mbio mbio, si hata vile nafanya pole pole, ni mbio mbio mbio. Nikamuuliza Mungu ni nini wanafanya, na sauti ikaniambia ni watu hao wanatafuta mahali pa kusimama wanitumikie. Na nikawaambia nilikuwa nadhania nitawakuta hata mahali pamoja. Praise the Lord. Lakini kumbe wako tu, ni hapa sasa, wako hapa saa hii, wako hapa. Praise the Lord. Lakini lazima wapelekewe hili neno, amueni. Amua leo, ni wewe. Praise the Lord. Ni wewe unangojewa uamue, chukua vitu zako. Amua leo, chukua baraka zako. Amua leo, chukua mali yako. Praise the Lord. Nikodemo akaelewa akasemaje? Rabi.
Rabi, tunajua kwamba wewe ni mwalimu uliyetumwa na Mungu, maana hakuna mtu awezaye kufanya ishara unazozifanya Mungu asipokuwa pamoja naye.
Aha. Yes. Aha. Yes.
Yesu akamwambia, kweli nakwambia, mtu asipozaliwa tena hataweza kuuona ufalme wa Mungu.
Yesu akamwambia, kweli nakuambia. Ndio hiyo sasa. Nimesema shida ile tuko naye ni kuelewa. Kuna shida ya kuelewa kama Nicodemus. Alielewa Yesu si wa kawaida. Shida iko hapo. Na ndio Yesu akamwambia, wacha nikuambie, mtu asipozaliwa tena. Wewe sasa uliza mwenzako, umezaliwa tena? Muulize tangu ulipozaliwa na mama yako. Muulize hata akikuangalia vibaya, muulize, na ukikuangalia na ukali, muulize wewe. Tangu ulipozaliwa na mama yako, mbona unaulizi hiyo na wewe unaonekana? Usipozaliwa tena.
Yesu akamwambia, kweli nakwambia, mtu asipozaliwa tena hataweza kuona ufalme wa Mungu.
Mtu asipozaliwa tena, kuzaliwa tena kuna maanishaje tena? Hebu ona mtoto aliyezaliwa leo. Wangapi wameona mtoto wa siku moja? Haleluya. Unaona vile yako? Kwani unafikiri utazaliwa ukiwa mtu aje? Praise the Lord. Na kama Yesu amesema uzaliwe tena, anamaanisha uzaliwe tena uanzie kama mtoto. Kuna makosa mtoto ule ako naye? Praise the Lord. Ule mtoto anajua kusengenya kweli? Ule mtoto alizaliwa leo, kuna kitu yeyote anaweza jua kuiba? Anaweza jua uongo? Hata ukimpelekea simu ataweza kuangalia picha hizi za watu hawana uchi. Hata macho anasikianga ionangi bali ya mtoto mdogo inaonanga hata hakuna kitu. Unaweka mkono ndio ujue mtoto anaanzia kuona, unafanyaga mkono hivi, si ndio? Naona mama anafanya mkono hivi, anaona jicho inaenda hivi. Inaenda hivi. Anasema mtoto ako sawa, macho iko sawa, si ndio? Praise the Lord. Sasa ukimpelekea simu ataweza kuangalia sema akaona hizo vitu. Ndio Nikodemo Yesu akamwambia mtu asipokubali kuzaliwa, hebu tuangalie kama umezaliwa saa hii tena. Tangu uingie kwa hii kanisa umezaliwa kweli? Umeongea uongo ngapi wiki hii?
Umesengenya wangapi wiki hii? Umepiga wangapi na maneno? Umewatch nini hiyo kwa simu hiyo yako wiki hii? Umepiga hiyo simu mkaongea nini wiki hii? Umejibu huyo mwenzako aje wiki hii? Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kama umezaliwa. Umeona vile Yesu alifananisha mambo yake. Mtu asipozaliwa
Mtu asipozaliwa tena hataweza kuona ufalme wa Mungu.
Hataweza kuona ufalme wa Mungu. Kwa hivyo angalia kama umezaliwa tena.
Nikodemo akamuuliza,
Nikodemo akamuuliza,
mtu mzima awezaje kuzaliwa tena?
Ndio hiyo maswali kama ile ungeuliza. Si ndio Nikodemo ni mtu tu na ameambiwa kitu ambacho ni hakiwezekani, si ndio?
Yes.
Nikodemo akamuuliza, mtu mzima kama mimi nawezaje kuingia tumbo ya mama yangu halafu nizaliwe tena? Nawezaje? Hiyo ni swali ya Nikodemo. Na kweli unaona hiyo swali inahitajika, si ndio? Maana haelewi. Ninawezaje kuingia tumbo ya mama yangu leo mimi nizaliwe? Na Yesu anamwambia usipozaliwa tena.
Nikodemo akamuuliza, mtu awezaje kuzaliwa tena? Hawezi kuingia tumboni mwa mama yake na kuzaliwa tena.
Yes.
Yesu akamjibu, kweli nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na Roho,
Yesu akamjibu, kweli nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na Roho. Mliona nikibatiza watu hapa Sunday, si ndio? Na si hii shimo, hii kazi hii imefanywa hapa ni pesa nyingi sana tumefanya. Praise the Lord. Na ni mbona Mungu aliniambia tengeneza hiyo shimo na uweke maji. Weka maji hapo ndio watu wakija sababu lazima wazaliwe tena. Lazima watu hao wazaliwe tena. Kama amekuja mwenye dhambi aokoke, akishaokoka muingize kwa maji, kisha azaliwe na maji na Roho. Tuingie kwa Roho, tuingie kwa kuzaliwa na Roho. Kuna watu wanaingia kwa maji wanabaki hawajazaliwa na Roho. Na anasema mtu asipozaliwa na maji na Roho, vitu mbili. Praise the Lord.
Amen.
Anasema maji, hebu soma hapo.
Yesu akamjibu, kweli nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na Roho,
Akamjibu, kweli nakuambia, maji na Roho, vitu hizi mbili, hawezi
hawezi kamwe kuingia katika ufalme wa Mungu.
Basi, lazima sasa Roho hapo ndio kazi iko. Nilikuwa naangalia nauliza, ndio hata watu wanaweza kubali waingizwe kwa maji wabatizwe kabisa ndani na usimuone na atoke. Lakini wacha tuingie kuzaliwa na Roho. Hey, praise the Lord. Roho anakuambia unastahili kwenda hivi, unakataa. Roho anakuambia unastahili kuketi hapo usikie Mungu, unapinga. Roho anakuambia unastahili ubariki ndugu yako na hiyo 1000 iko kwa mfuko na hauna ingine, unakataa. Roho anakuambia unastahili, si ndio hiyo? Praise the Lord. Hapo sasa mabishano ya Roho. Na mtu asipozaliwa na maji na Roho, mtu anakuja na kabisa analia, na kweli unaona huyu ako na shida na uko na kitu hapo, lakini sababu ni saa 7 na unaona jioni iko karibu kufika na hauna 200 ingine, na huyu naye analia na kabisa unasikia moyo unakusukuma msaidie, lakini unasema no, unapinga. Praise the Lord. Mtu asipozaliwa na maji na Roho, kuna Roho ambaye anastahili kukusaidia kujua unastahili kufanya hivi na hivi na hivi. Kuna Roho anaongea ndani ya hii kanisa. Kuna Roho wa Mungu anakuongoza ufike. Kuna Roho wa Mungu anakusaidia. Mtu asipozaliwa na hizi vitu mbili, maji na Roho. Sasa wale watu nilibatiza Sunday hapa, lazima wao wamezaliwa na Roho na maji na Roho. Wakubali sasa Roho. Roho akisema wadada msivae trouser, wachana nazo. Sasa Roho alituambia tusivae hizi, wadada wasivae trouser. Sasa kuna mtu tunaweza ng'ang'ana naye. Sasa huyu atakuwa na amebatishwa. Anaweza kuwa amebatishwa, lakini ukute mnang'ang'ana. Sasa Roho, upande wa Roho amekataa. Mungu anasema hapana, wewe sahihi rauka kanisani twende tukaombe. Hai, unasema hapana. Sasa mnaanzia kubishana na Roho. Itakuwa ngumu kuona mbinguni. Na zaidi ya hayo yote, hata duniani hapa ahadi yako kutimia, ya mtu kutimia itakuwa ngumu. Kwa sababu Mungu anangojea mtu ambaye amezaliwa na maji na Roho. Hiyo nimesikia huyu akihubiri tu.
Tutaacha mizaa lini? Tutaacha mchezo lini? Tutamgeukia Mungu yetu yote lini? Tugeukie Mungu kabisa. Umgeukie Mungu, mfuate. Ukiwa unafuata Mungu, ukiwa umezaliwa na maji na Roho, hata ukuje saa ingine useme, "Oi, mchungaji, nataka kubatizwa mimi sasa." Ukija tu ingie. Sababu hata ukisema nataka kubatizwa, na ukisema nimeokoka na nataka kubatizwa, nataka kufuata Mungu, mimi naweza kubatiza hata leo. Hata leo sikuwa nimejipanga kubatisha, lakini naweza tumana na nitafute nguo na nikubatishe na uende nyumbani kama umebatizwa leo hii tu. Shimo iko na maji, si ndio? Praise the Lord. Kwa hivyo mtu huyu hajazuiliwa na njia yeyote. Hajazuiliwa. Kila kitu inangoja, iko tayari. Mtu huyu azaliwe na maji, akubali aongozwe na Roho. My son anashuhudia vizuri sana, ameshuhudia vizuri sana, akasema alikuwa hapa tena, si ndio? Yes, alikuja Sunday ngapi? Kama karibu 4. Lakini anasema mchungaji akaniambia kuna mambo nilimwambia. Kuna mambo nilimwambia. Kuna mambo 1 2, enda hivi, enda hivi, enda hivi. Praise the Lord. Ikifika wakati Roho anakusaidia, unachukua mambo hayo na uwezo gani? Unachukua mambo hayo na njia gani? Bwana Yesu asifiwe. Naweza kusema mimi nilikuja hapa, nilikuja kufanya kazi ya Mungu. Sikuja kuona town. Praise the Lord. Sikuja kuona milima inaitwa milima ya nani? Ni nani hii ni sama? Na Sosia milima. Praise the Lord. Nilikuja kufanya nini? Kazi ya Mungu. Hiyo nilikuja kufanya, nikuhubirie wewe injili upone. Niseme kile Mungu anasema, nikuombee vile Mungu anasema nifanye, mimi nifanye yangu. Na ndio ninafanya hapa saa hii. Tutaangalia saa hii hapa. Tukimaliza hii saa hii utaona nikizunguka hapa, saa ingine naambia fanya mkono hivi, huyu anasema alikuwa hapa Thursday, ushuhuda wake. Mungu apokee sifa akubariki. Ni wewe ulisema dada yako ni mgonjwa? Hapana, ni Roho wa Mungu ule ule tu alisema kuna mtu hapa ako na mtu wake hapa na ni mgonjwa. Bas, nimefikiwa. Oh, ameona ako Mombasa. Wewe tuko na wewe wapi? Eldoret. Praise the Lord. Unaona Mungu anaona mbali. Praise the Lord. Na baada ya hiyo ndio Mungu athibitishe kwake ni mimi Mungu nilikuwa nafanya kazi hii, si mtu. Unaona umeshuhudia dada yake ako. Praise the Lord. Si ndio hiyo? Na si ndio tulitaka? Ukiona Mungu unachukua hatua gani? Kuna mtu hata akiona hiyo hajatosheka. Wewe sikuwa na 2,000 pastor. Sikuwa na 1,000. Anazuiwa kuona Mungu sababu ya pesa. Si umuone Mungu ukiwa vile ulivyo. Si umuone Mungu kwanza, uone Mungu vile amenitendea. Uone Mungu, umkaribishe ndani yako. Akishaingia ndani yako Mungu akuongoze. Praise the Lord. Kwani huwezi survive hata huwezi enda hata wiki moja bila pesa na ukule na ukunywe? Eh? Nimesema nilikuja bila pesa, si ndio? Si tuko hai? Eh? Yetu iliishia hapo ile tulikuwa nayo Nakuru, na kufika hapa tukafika. Na iliishia Nakuru na tuko hapa. Ile yote tulikuwa nayo yote kwanza haikutosha kabisa, ilihitaji elfu zaidi ya 10. Maana 8 yenye ilibaki ya mwenye gari 8,000, na wale kutoka Nakuru kuja hapa wakiniambia fare imeisha, nao walitaka kama kutoka Nakuru kuja hapa ni pesa ngapi? Ilikuwa 400 siku ile. Wewe ulilipa 100 ngapi? Na huyu sababu tulikuwa tunalipia huyu kiti sababu ni wakati wa corona. Keep distance kwa gari, si ndio? Praise the Lord. Na Mungu alikuja huko mkiwa Nakuru na akawaletea pesa hapo stage. Mkafika. Praise the Lord. Ndio nauliza, lazima huwezi muona Mungu wakati hauna 2,000 kwa mfuko, huwezi muona Mungu. Useme nimemuona Yesu akuje anifungulie mlango. Nimemuona Yesu akuje. Sasa hiyo sasa tunakuja sasa, uliza kama pesa inaishia Nakuru, ni nini nyingine iko hapo, ni nini nyingine tuko nayo? Hallelujah. Praise the Lord.
Nimesema ni ili nikute mtu ambaye amefika mwisho na ajue kuna Yesu anaweza. Ukiona nimesimama hapa sasa nasema kuna Yesu, muone Yesu na upokee Yesu kwa jina la Yesu. Kile hauna, simama na Mungu, Mungu akupee kwa jina la Yesu. Ni nini hicho unatamani unaona hakiwezi patikana mbele za Mungu nini? Bwana Yesu asifiwe. Yesu hapa na uwezo, ni vile hajapata mtu wa kumgeukia aseme nimemwangalia Mungu. Mtu akigeukia Mungu wiki mbili, wiki tatu, anaanzia kuvutwa na mambo ya dunia. Anasema msivutwe na tamaa za dunia. Praise the Lord. Msivutwe na vitu vya dunia, ukashikwa na hiyo mateka kabisa, ikawa hauwezi pata muda na Mungu, hauwezi kuwa na wakati na Mungu, hata kama mambo yako na tunaomba Mungu, tunaambia kuambia, sasa umekuja hapa na nyumba imevunjika, sasa hutatumikia Mungu. Praise the Lord. Unasimama sasa ndio utafute Mungu umlete hapa ndio uweze. Ukija wewe mwenyewe, wengine nakutana nao vile wamekuja, mtu analia kwa Mungu, oh mchungaji, niko na shida hii na hii na hii. Kama ni nini nyumba yake imevunjika, anasema mimi nyumba yangu imevunjika. Na kumekuwa na shida na hii na hii na hii kwangu. Unamwambia kuna Mungu na ako na uwezo, na kuanzia saa hii nataka tuanzie kumwamini Mungu, huyo Mungu. Mzee yako wapi? Mzee sasa siku hizi amehamia, sawa. Hata kama amehamia huko sawa. Sasa shika Mungu. Praise the Lord. Ndio uanzie kumuona nani? Kuanzia kumuona huyu Mungu. Sasa huyu Mungu amekuleta ni ili sasa ujiandae kuweza kurusha ndoana itoe mtu kule mlete wapi? And hii Mungu anakuja, mtu anakuja siku ya kwanza, anakuja siku ya pili. Yeye mwenyewe mzee alipotoka na yeye alibaki akatoka. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Si wote ni wenye dhambi sasa wamekuja. Kuna mtu mtakatifu hapo? Praise the Lord. Sasa mtu ule akija anaelezewa kwanza, sasa tutubu hii, tukubalike mbele za nani? Ndio tukikubalika mbele za Mungu sasa tupate nguvu ya kushika mwenye ako kule. Bora kama tumesamehe. Oi, sina wakati. Anakanyanga anaachilia, anakanyanga anawacha, amechomeka amechomeka. Haleluya. Sasa mtu huyo unakuta kusaidia mtu itakuwa ngumu. Maana hana muda na Mungu, ako na haja na vitu vya nani? Ako na haja na mambo yake, ako na haja na vitu vya Mungu. Mtu anakuja anakuambia sina kazi, kazi tu ndio hakuna, ako na haja na kazi. Si Mungu wenye anapeana kazi hapo. Si huyo Mungu anapeana kazi hizo. Niko na haja na kazi. Mungu naye anasema niko na haja na wewe.